Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi wa kimataifa kuwekeza katika maendeleo yatakayowasaidia wananchi wa kawaida, akibaini kuwa licha ya ukuaji wa kasi wa uchumi katika mataifa ya Afrika, mafanikio hayo hayawafaidi watu wa kawaida. Akizungumza katika kikao cha tatu cha kongamano la TICAD jijini Yokohama nchini Japan, Rais Ruto ametoa wito kwa mataifa kuwekeza katika ukuaji wa viwanda Afrika ili kusaidia katika uzalishaji wa bidhaa badala ya uagizaji, ilhali Afrika ina rasilimali hitajika za uzalishaji.
Rais William Ruto ameendeleza ziara yake nchini Japan hii leo akihudhuria na kuhutubia kikao cha tatu cha kongamano la TICAD jijini Yokohama. Akizungumza katika kongamano hilo, Rais Ruto amebaini kuwa ijapokuwa uchumi wa mataifa ya Afrika unakuwa kwa kasi, mafanikio hayo hayawafikii watu wa kawaida, akiwataka viongozi wa kimataifa kuwekeza katika maendeleo yenye manufaa kwa wananchi wa kawaida.
Even amid relentless and overlapping global crisis, Africa's economies are among the fastest growing in the world. These impressive numbers have not sufficiently translated into meaningful poverty reduction, substantive employment creation, or enhanced fiscal space for domestic resource mobilization.
Amelaani mfumo wa sasa wa biashara ya mataifa ambapo Afrika huagiza bidhaa zilizokamilika badala ya kutumia rasilimali zilizopo kuendeleza uzalishaji katika viwanda, akitoa wito kwa wawekezaji kuwekeza katika viwanda Afrika, hatua itakayosaidia kuikuza sekta hiyo.
Africa exports raw materials and imports finished goods at a premium, a structure that locks our people out of opportunity and stifles our industrialization aspirations. Partners like Japan can help remedy this queue by investing in local manufacturing and industrialization, supporting local agricultural value chains, and financing renewable energy systems to power industry.
Ametoa wito kwa mataifa Afrika kuwekeza katika elimu na teknolojia ili kuwawezesha vijana kushiriki katika mageuzi ya kiteknolojia na uvumbuzi wa kidijitali, ikiwa ni pamoja na matumizi ya akili unde.
Education and research must therefore form Africa's response, equipping our young people to seize opportunities in artificial intelligence, biotechnology, robotics, and digital innovation.
Ameunga mkono juhudi za Japan kuhimiza mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa, huku akitaka Japan kuongoza juhudi za kuharakisha haki kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Africa contributes barely 4% of global emissions, yet suffers disproportionately from climate change. We urge Japan to champion climate justice and advance this agenda at COP30. We welcome Japan's pledge and commitment to support UN reforms, including expanding the Security Council to grant Africa permanent representation.
James Mwangi, Undugu TV.